I repeat,
Narudia,
to compromise is to agree,
kukubaliana ni kukubali,
is to cooperate,
ni kushirikiana,
is to be alike,
kufanana,
is to be in the same image,
kukuwa katika picha moja
is to conform.
Na hata kuconform. Amen.
And so the sin of compromise
Kwa hivyo dhambi ya kukubaliana
is agreeing and cooperating with the devil.
Ni kukubali na kushirikiana na adui ama ibilisi.
Is agreeing with the world.
Kukubaliana na neno,
Is agreeing with the world
kukubaliana na dunia
and conforming to its patterns.
Na hata kuenenda katika njia zake,
Conforming to its patterns.
Kuenenda katika njia zake.
Is agreeing with unbelievers.
Kukubaliana na wasioamini,
Is agreeing with unbelievers.
Kukubaliana na wale ambao hawajaamini,
Yoking up together with them.
Kuweza kushirikiana pamoja na wao, Kukuwa kama wao,
Be like them. Be like them.
Kuwa kama wao,
Live like them.
Kuishi kama wao,
Do things like them.
Kufanya mambo kama wao.
Is agreeing with the flesh.
Kukubaliana katika mwili,
Is agreeing with the flesh
kukubaliana kwa mwili
and fulfilling its desires.
na Kutimiza mahitaji yake,
And fulfilling its desires.
Kutimiza tamanio lake.
It involves
Inahusisha
lowering the restrictions,
kushusha vidhibiti
conditions,
na hata masharti
and the standards of a Christian
na msimamo wa Mkristo
to suit the demand of the devil,
kuweza kufanya kulingana matakwa ya Ibilisi ama shetani,
to suit the demand of the world,
kufanya ama kuwa katika yale mahitaji ya dunia,
to suit the demand of unbelievers,
kufanya mambo ya watu ambao hawaamini,
to suit the demand of the flesh.
Hata mahitaji ya mwili.
I have said it involves
Ninasema inahusisha
the restrictions,
vidhibiti,
the conditions, the standards of a Christian to suit the demand of the devil,
masharti, msimamo wa Mkristo ili kuingiana na mahitaji ya shetani,
to suit the demand of the world, to suit the demand of unbelievers, to suit the demand of the flesh.
kuingiana na mahitaji ya dunia, kuingiana na mahitaji ya wale ambao wasioamini, Na hata mahitaji ya kimwili.
The very moment, listen to this.
Wakati ulisikiza kwa hii,
The very moment
wakati huu
a believer,
mwaminio, Mkristo
a Christian, agrees and cooperates with the devil,
akikubali na kushirikiana na shetani,
agrees and conforms the systems of the world,
akikubali na kuenenda na kulingana na hali ya dunia,
agrees with unbelievers
anakubaliana na wasioamini
and yoke up with them,
na hata kuenenda pamoja na wao, Kukuwa kama wao.
be like them. The very moment a Christian agrees with the flesh and fulfills its desires, number one, he disobeys God.
Wakati huu Mkristo akikubaliana na mwili na kutimiza mahitaji yake, kitu cha kwanza, Huanza anakataa kutii Mungu,
He disobeys God.
Huwa anakataa kutii Mungu.
Number two, he angers God.
Jambo la pili, Anamkasirisha Mungu, Anamkasirisha Mungu.
He angers God. Number three, he pollutes the faith.
La tatu,
He pollutes the faith.
Anaweza kuharibu hatima,
He pollutes the faith.
Anaharibu hatima,
He pollutes the faith.
Anachafua imani.
Number four, he loses God's favor and blessings.
La nne, Anapoteza kibali cha Mungu na baraka,
He loses God's favor and blessings.
Anapoteza kibali cha Mungu na baraka.
He weakens his spiritual strength
Anaweza kufanya imani yake inakuwa hafifu
and loses the courage to witness to unbelievers.
Na anapoteza ile nguvu ya kuweza kukua ama kutoa ushuhuda kwa wale ambao hawajaamini.
Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. And so Let no one tell me
Kwa hivyo wacha yeyote asiniambie ama kuambie
or tell you that the sin of compromise is not a serious thing.
ya kwamba dhambi ya kubaliana ya kwamba si kitu ambacho ni serious,
It's not part. It's not part.
ya kwamba sio mbaya, ya kwamba si jambo la kuweza kuharibu.
It's not harmful. I assure you in the name of Jesus that the sin of compromise is very serious.
Ninakwambia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba dhambi ya kubaliana ya kwamba ni ile ambayo ni serious, ni mbaya sana, ni mbaya, inadhuru,
It's very bad. It's harmful. It brings sicknesses.
inaleta magonjwa
It breaks relationships.
na inavunja mahusiano
It breaks marriages.
na inavunja ndoa,
It breaks families.
inavunja familia,
It breaks churches.
inavunja kanisa.
I have the information
Niko na ujumbe
of people who at one time
kwa watu ambao wakati mmoja waliweza kukubaliana na shetani na dunia na wasioamini na mwili.
they compromise with the devil, with the world, with unbelievers, with the flesh. Right now, as I speak, their lives are messed up.
Wakati wa sasa ninavyozungumza, maisha yao yameharibika, maisha yao yameharibika.
Their lives are messed up. Right now, as I speak,
Wakati huu ninapozungumza ni wagonjwa, ni wagonjwa.
they are sick. They are sick. Right now, as I speak, they are regretting.
Wakati unapozungumza
They are regretting.
wanajuta, wanajutia.
Right now, as I speak, they are crying.
Wakati wa sasa napozungumza wanalia, wanalia, wanalia.
They are crying. They are crying. Right now, as I speak, some of them are no more to be seen.
Napozungumza sasa hivi wengine wao hata hawaonekani, wameshaaga.
They have died. That's why I say the sin of compromise is bad.
Ndio maana nasema dhambi ya kubaliana ni mbaya.
Let us stop thinking
Wacha tuache kufikiria
that God loves me
ya kwamba Mungu ananipenda
and will forgive me anyway.
na atasamehea hata hivyo.
Yes, God loves us.
Ndivyo Mungu anatupenda,
But the Bible also tells us
lakini Biblia pia inasema
that if we are in Christ,
kwamba tukiwa ndani ya Kristo lazima tuache kutenda dhambi, tuache kutenda dhambi,
we should stop sinning. We should stop sinning. For who is in Christ Jesus?
maana yeye aliye ndani ya Kristo Yesu, yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu, yeye ni kiumbe kipya, ni kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, tazama, tazama mapya.
Whoever that is in Christ Jesus is a new creation. Is a new creation. The old has passed. Behold, new. Behold, it's new now. Let us read Hebrews chapter 10
Waebrania mlango wa 10
from verse 26
kuanzia mstari wa 26 hadi 31.
up to 31. Hebrews chapter 10,
Waebrania 10
26 up to 31.
26 hadi 31.
Let all of us read.
Tusome sote.
Let us begin. If we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of truth, no sacrifice for sins is left, but only a fearful expectation of judgment and raging fire that will consume the enemies of God. Anyone who rejected the law of Moses died without mercy on the testimony of two or three witnesses. How much more severely do you think a man deserves to be punished who has trampled the Son of God underfoot, who has treated as an holy thing and the blood of covenant that sacrificed him, who has insulted the Spirit of grace? For we know him who said, "It is mine to avenge, I will repay, and again the Lord will judge his people." It's a fearful thing fall into the hands of the living God.
See?
Tunaona
Do we see how dangerous it is
vile ilivyo hatari
to assume that the sin of compromise is not bad?
kuona kwamba dhambi ya kukubaliana si mbaya,
That after all, I will sin and go to God and ask for forgiveness.
ya kwamba nitatenda tu dhambi na nitarudi kwa Mungu niombe msamaha.
We've been told in that scripture.
Tunaambiwa katika hilo andiko,
Aaron had some spiritual experiences
Haruni alikuwa na ujuzi wa Kikristo ama kiroho,
that had exceeded anything that any one of us has had.
ya kwamba ilikuwa iko juu ya yote kile ambacho yote yetu ako nayo.
He had seen God bring 10 plagues on Egyptians.
Aliweza kuona Mungu akileta mapigo 10 kwa wale ambao ni wa Misri.
He watched God part the Red Sea.
Aliweza kuona Mungu kupita mto bahari ya Shamu.
He watched God part the Red Sea.
Aliweza kuona Mungu katika mto wa bahari ya Shamu
Aliona Mungu akipasua bahari ya Shamu and allow the people of Israel to pass.
na akaruhusu watu wa Israeli kupita.
And after the people of Israel passing, God commanded the water to be restored back on Egyptians.
Na wakati ambapo Israeli walipopita, Mungu akaamrisha maji kurudi mahali pale ilipokuwa.
He saw the pillar of fire
Aliweza kuona pila ya moto
and the cloud,
na mawingu
that God provided the people of Israel for protection
ambayo Mungu alete kwa watu wa Israeli kwa ajili ya ulinzi katika jangwa.
in the wilderness. He had eaten manna daily and drank water from the rock.
Walikuwa wamekula mana kila siku na wakaweza kupata maji kutoka kwa jiwe.
But then,
Na hivyo
after all of these displays of God's glory and power,
baada haya yote yanatukuzwa utukufu wa Mungu na nguvu.
while Moses was on the mountain
Wakati Musa alikuwa juu ya mlima na Mungu,
with God, the people of Israel came to him and told him, "Behold your fellow servant.
watu wa Israeli wakamjia na wakamwambia, wewe tazama mtumishi mwenzako, tazama mtumishi mwenzako ako katika mlima, amechelewa, tumengoja arudi na hajaja.
Behold your fellow servant is on the mountain, delaying. We've waited for him to come down and he's not coming. Please make for us a God.
Tafadhali tutengenezee Mungu, tutengenezee Mungu atakayeenda mbele zetu.
Make for us a God who will go ahead of us." And instead of this man,
Na badala ya huyo mtu,
a priest of God,
yeye ni kuhani wa Mungu,
a leader together with Moses, standing firm, standing firm, and refusing, telling the people of Israel, "I can't do this.
kiongozi pamoja na Musa, kusimama imara, kusimama imara na kukataa kuambia watu wa Israeli, siwezi fanya hivi, hii ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
This is against the will of God." He quickly yielded to the demand of the people of Israel
Akafanya kwa haraka, akaweza kukubaliana na mahitaji ya Waisraeli na akatengeneza kandama kwa ajili yao ili wakauabudu na kuwasema na kuona hivyo, Mungu akakasirika.
and made a calf for them, for them to worship. In seeing that, in seeing that, God was angry. God was angry.
Mungu akakasirika, akaweza kujitoa kuharibu Haruni kama si Musa katika wakati huo, na kuweza kusihi Mungu asifanye hivyo.
He committed himself to destroy Aaron. If it were not Moses intervening and pleading with God not to do so. You will read this. You will read this in Deuteronomy chapter 9, verse 20.
Mnasoma haya, mnasoma haya katika Deuteronomy 1:20,
What causes a sin of compromise?
Kumbukumbu la Torati 1:20. Ni nini husababisha dhambi ya kukubaliana?
What causes a sin of compromise?
Ni nini chanzo cha dhambi ya kukubaliana?
Number one, lack of firm stand.
Cha kwanza, kukatwa ama kukosa kukuwa na msimamo dhabiti.
Lack of firm stand.
Kukosa kuwa na msimamo dhabiti.
When Christians lack their firm stand, they end up compromising.
Wakati wa Kristo wanakosa msimamo dhabiti, wanaishia kukubaliana, wanaishia kukubaliana.
They end up compromising. In this case, we see Aaron.
Wakati huu tunamwona Haruni alikosa msimamo dhabiti, akakubaliana mahitaji ya Wanaisraeli kinyume na mapenzi ya Mungu.
When he lacked the firm stand, he yielded to the demand of the people of Israel against the will of God.
Lacking a firm stand is very dangerous, especially as at times we are living now.
Kukosa msimamo thabiti ni hatari sana, hasa wakati tunapoishi sasa,
Perilous times, time of rampant sin. When a Christian lacks a firm stand, he can easily be swept away.
wakati wa dhambi imejaa, wakati mtu anakosa msimamo thabiti anaweza kubebwa haraka.
Lack of a firm stand.
Kukosa msimamo thabiti.
How I pray Zakaria Worship Center that we lack not having a firm stand, that we have a firm stand in the name of Jesus.
Naomba Acacia Worship Center ya kwamba tusikose kuwa na msimamo thabiti, tuwe na msimamo thabiti katika jina la Yesu.
Number two, being ignorant of the word of God.
La pili,
Being ignorant of the word of God.
kutokuwa makini kwa neno la Mungu, kutojua neno la Mungu, kutojua neno la Mungu ambayo linakuja
Kutojua neno la Mungu. Being ignorant of the word of God, which comes by not spending time reading it
kutokuchukua muda kusoma hilo neno na kulijua.
and knowing it. Jesus told the Pharisees that you err because you do not know the scriptures.
Yesu akawaita Mafarisayo, mko kwa sababu hamjui neno.
Amos 4:6 says, my people perish because of lack of knowledge, because they have resisted knowledge.
Amosi 4:6 nasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, maana wamemkataa maarifa.
When we fail spending time reading the word of God and knowing it,
Tunakosa kuchukua muda kusoma neno la Mungu na kulifahamu kama Wakristo,
as a Christians, compromising becomes easy.
kukubaliana na kuwa rahisi.
Show me a compromising Christian.
Mtu Mkristo ambaye anakubaliana,
I will show you a Christian who is empty, by the who is totally empty. He does not have the word of God in him.
nionyesha Mkristo ambaye anakubaliana, mimi nitakuonyesha yeye ambaye ako bure.
Number three, lack of patience.
La tatu, kukosa kukuwa na subira.
Lack of patience.
Kukosa kukuwa na subira.
When the people of Israel
Wakati watu wa Israeli walipokosa subira,
lack patience, they forced Aaron
wakamlazimisha Haruni
to make for them a calf to worship.
kumtengenezea Mungu wa kuabudu.
When Sarah saw that God had delayed in providing a child,
Wakati Sarai alipoona kwa Mungu amechelewa kumpatia mtoto,
he told his husband Abraham to go for Hagar.
kaita mume wake Abrahamu ili amwendee Hagar.
Lack of patience causes Christians to compromise.
Kukosa subira nafanya Wakristo kukubalia.
May the Lord help us to have the spirit of patience.
Acha Mungu atusaidie kuwe na roho ya subira,
Even if it is late, even if it is late, but we are still holding on.
hata kama imechelewa, lakini
We are still holding on.
tutazidi kushikilia, tutaendelea kushikilia.
We are still holding on. We prayed and prayed.
Tunaomba na kuomba, mambo hayafanyiki, lakini tunasubiri tu.
Things are not happening, but still we are holding on. We are not changing our mind, not changing our position.
Hatubadilishi mawazo yetu, hatubadilishi maisha yetu.
Number 4, fear.
La nne, uoga.
Fear.
Uoga.
Which fear?
Uoga gani?
Fear of what others might say. Fear of what others might say.
Uoga wa kile ambacho wengine watasema.
Fear of what others can do.
Kuogopa kile ambacho wengine watatenda.
Fear of being isolated.
Kuogopa kutengwa ama uoga peke yake.
Fear to be punished.
Kuogopa kuweza kuadhibiwa.
Fear to lose special favors.
Kuweza ama uoga kupoteza mahali pa kibali.
Kibali. Fear to be killed.
Kuogopa kuuawa.
Wakati Mkristo anashikwa mateka na uoga kwa kile ambacho watu wanaweza sema nini, ati nikisimama imara, nikikosa ABCD, nikikosa kutimiza ABCD, alafu anaamua kufanya kile kitu ambacho hakistahili.
Nimewahi kuona watu kwa sababu ya uoga wanaamua hapana, hata kama ni wokovu, acha niweke chini kidogo, nitimishe hii. Nimeacha kuona watu kwa sababu ya kukosa kazi, huu wako umemshika, anasema hapana, afadhali hata kama nitajiuza nipeane, kama ni msichana nifanywe ABCD, lakini nipewe kazi. Nimewahi kuona watu kwa sababu ya uoga kukosa pesa wanaamua hapana, hata kama nitafanywa ABCD lakini nipewe pesa. Fear. Kuna huyu msichana ambaye niliambiwa siku moja ameingia katika a high school. Huyu ni msichana ambaye ameokoka, ana msimamo, anaingia na wenzake, wanamuuliza, wewe umeokoka? Anasema nimeokoka. Wakamwambia tena, ukweli kabisa umeokoka? Sema nimeokoka. Wakaanza kumchekelea, akasema angalia, hatumeokoka. Yaani kumaanisha hauna rafiki? Akamwambia sina rafiki, mambo hayo simo. Sema wacha. Wakaanza kumchekelea. Walivyoendelea wakaanza kumtenga. Kiwa mtenga, ndivyo nilizungumzia hapo, kutenga kunafanya watu kwa sababu ya hiyo kuamua kucompromise. Wakaanza kumtenga, wakaanza kumtenga shuleni. Akawa peke yake. Alivyoona ya kwamba amebaki peke yake, akaona hapana, haitaendelea hivyo. Sitaendelea kuchekelewa hivyo na kufanyiwa hivyo ABCD. Afadhali hata mimi niwe na rafiki kisirisiri. Unaona? Akaamua afadhali niamue niwe na rafiki pia kisirisiri, hata kama sitaongea kule nje. Na akafanya uamuzi. Siku ile alilala na kijana, ndio ilikuwa mwisho wake wa masomo. Ndio ilikuwa mwisho wake wa masomo. Kwa sababu ya kitu gani? Uoga. To be isolated. Kukawa na lecturer mwingine hapa Nairobi University. Jamaa mzuri sana, Mungu amemsaidia. Anahubiri neno la Mungu, watu wanaokoka wanapona. Amekomaa, endelea katika umri. Alafu akaanza kuambiwa, sasa wewe watajuaje wewe ni mwanaume? Watajuaje wewe ni mwanaume uko sawa? Uko sawa tu, hauna shida. Wewe kubali tu. Na hata ukifanya tu mara moja, nikisema hiyo mnaelewa. Ukiamua tu fanya mara moja tu haina shida. Si utaomba tu Mungu atakusamea. Siku ile alijaribu ndio, alipata AIDS. The sin of compromise because of fear.
Dhambi ya kukubaliana kwa sababu ya uoga.
Nilitangulia kusema kuna watu tumezika, kuna nyumba zimevunjika, kuna familia zimeharibika kwa sababu ya mtu mmoja kuamua kuweza kukubaliana kufanya kitu ambacho kistahili. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Akani. Wakati Mungu ameamrisha kwamba vitu vyote vifagiliwe viharibiwe, yeye alitafuta vizuri akaficha. Ilifanya wana wa Israeli washindwe vitani, waangamizwe na watu wa Ai. The sin of compromise. Dhambi ya compromise inaweza fanya kanisa kama hili lote hili lipitia shida na matatizo kwa sababu ya mtu mmoja. Mnajaribu mambo haingie kwa sababu ya mtu mmoja ameamua kufanya kitu ambacho sio kizuri. The sin of compromise.
Dhambi ya kukubaliana
Na hii ambayo inakuja kwa sababu ya uoga tu, because of fear. Because of fear. I pray that God helps us.
sababu ya uoga. Naomba kama Mungu atusaidie kwamba haijalishi kinachokuja mbele yetu, tutazidi kuwa na imani na Mungu, tutakuwa na imani na Mungu
That no matter what comes our way, we keep on having faith in God. Having faith in God. Even if we shall be isolated, but still we keep on having faith in God.
hata kama tutakuja kutengwa, lakini lazima tuendelee kuwa na imani na Mungu.
Even if other people decide to do to us ABCD, but still we are having faith in God.
Hata wengine wataamua kutufanyia lile, lazima tuna imani na Mungu.
Even if other people decide to punish us, but still we are having faith in God.
Hata kama wengine wataamua kutuadhibu, tutazidi kuwa na imani na Mungu.
Even if we lose special favors, but still we are having faith in God.
Hata kama tutaweza kupoteza, tutazidi kuwa na imani na Mungu.
Even if people try to kill us, but still we are having faith in God.
Hata kama wataamua kutuua, tutazidi kuwa na imani na Mungu.
Job tells his accusers,
Mungu anaambia wale ambao Ayubu anaambia wale ambao wanamshtaki ama washtaki wake, hata kama wataweza kunimaliza, hata kama wataniangamiza, nitazidi kumtumainia Mungu, nitazidi kumtumainia yeye.
Job tells his accusers that even though he slays me, even if he slays me, I will keep on trusting him. I will keep on trusting him. I will never compromise.
Sitaweza kukubaliana, sitaweza kuweza kumrudisha Mungu chini.
I will never let my God down. Number 6,
La sita,
lust for wealth and special favors.
tamaa ya dunia na vibali ambavyo ni kispesheli.
Lust for wealth and special favors.
Tamaa ya kidunia na nini tunasema
Kibali, kibali.
vibali spesheli.
When Christians allow the lust for wealth,
Wakati Mkristo anajiruhusu kuwa na tamaa ya mali,
allow the spirit of lust for wealth and special favors,
akiruhusu roho ya kutamani vya dunia kumjia,
end up in the wrong hands,
anaweza kuishia katika mikono mbaya,
end up messing around.
anamalizia akiharibu.
Let us read Luke chapter 12, verse 15.
Luka mlango wa 12 mstari wa 15,
Let us read.
na tusome.
Then he said to men, watch out, be on your guard against all kinds of greed.
Akawaambia, angalia
A man's life does not consist in the abundance of his possessions.
ya kwamba maisha ya mtu haipatikani katika wingi wa yale ambayo anayo.
1 Timothy chapter 6,
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 9 hadi 10.
from 9 to 10. 1 Timothy chapter 6, verse 9 to 10.
Timotheo wa kwanza 6:9 hadi 10.
People who want to get rich
Watu wanaotaka kuwa tajiri huangukia majaribu
fall into temptation and a trap and in many foolish and harmful desires
na huweza kunaswa katika matamanio ya kijinga,
that plunge men in ruin and destruction.
ya kwamba huweza kuingia wanadamu katika uharibifu.
For the love of money is a root of all kinds of evil.
Maana upendo wa pesa ni njia ya yote mabaya,
Some people eager for money have wandered from their faith and pierced themselves in many griefs.
na kwamba watu wengine wameweza kuondokea imani.
Number 7, loving the world.
La saba, kupenda dunia, kupenda dunia, kupenda dunia.
Loving the world. Loving the world. Even if, dear brothers and sisters, we are in this world, we are not of this world.
Hata kama ndugu na dada tuko katika dunia hii, sisi si wa dunia.
This world is not our home.
Hapa si nyumbani kwetu,
This world is not our home.
hapa si nyumbani kwetu.
Very soon we will disappear.
Hivi karibuni tutapotea, hatutakuwa hapa tena.
We no longer be here. And that we should not love this world.
Hatusipende dunia hii, hatusipende hii dunia.
We should not live this world. Number 8, yoking up with unbelievers.
La nane, kuweza kuingiana na wasioamini.
Kuna Wakristo wengineo wameokoka ndio, lakini huwezi tenganisha na watu ambao hawajaokoka. Hauwezi. Mpaka unashindwa nini mbaya na hao. Kila wakati watu wasiookoka, watu ambao hawana mwenendo mzuri, hawana tabia mzuri, lakini wana Mkristo na watu kama hao wanashikamana hivi, wako katika nira moja. Hao watu wanaongelewa ABCD, na unaona Mkristo amenyemelea yako pale tu, ameshikamana na hao watu. Mpaka hata unashindwa huyu huwa anajiita Mkristo au nini? Mbona anashikamana watu kama hao? Inafika mahali unaona mtu tu mzuri anaacha watu wazuri kanisani, anatafuta kuchumbiana mtu wa nje, anaacha vijana kanisani, anaendea kijana kule nje hajaokoka. Au unaona kijana anaacha msichana kanisani, anatafuta msichana kule nje mwenye hajaokoka.
Maswali mengi. Alafu unaona tu mtu kama huyo hana aibu, analetea wachungaji ati huyu ndio nataka nioleke naye. Hana aibu, hana aibu. Kwa sababu wachungaji hatuna maneno mengi. Wakati mwingine hata wachungaji wengine wanasema hapana, huyu hata wanaona wewe hatuwataki. Nimeona wengine wanaamua kueropa, nachukuana wanaenda. Kwa muda mchache unaona shida zinatokezea, ndio hao unaona wanakimbia tena. Wanakuja wanataka msaada. Waliwaambia mapema, huyu mnavyoona, huyu wako katika ufalme mwingine, anaona kwa ile style. Au unaona wengine katika hali ile wanafanya hivi, muda kidogo wameshikwa na magonjwa nilivyotangulia kusema. Alafu unaona analia, nilifikiria huyu ni mwaminifu. Tazama ameniambukiza magonjwa. Amenipa shida kama hii. Unakujutia. Hii mshikamano watu wasioamini. Msee umeokoka, lakini wazee wasiokoka uko pale. Mama umeokoka, lakini karibu karibu na watu wataokoka. Msheneti. Wewe pia unaingia, mama unaongea, mama pia unaingia pale. Yoking up with unbelievers.
Kuingiana na wasioamini.
Let us read 2 Corinthians chapter 14 verse 18 ndio mahali pale.
Tusome Wakorintho wa pili 14 mstari wa 18.
2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18.
Wakorintho wa pili 6:14 hadi 18.
Do not be yoked with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? Tuendelee. What harmony is there between Christ and Belial? What does a believer has in common with an unbeliever? Mwamini hana chochote common with an unbeliever. Hakuna kitu common mahali pale. Wewe uko katika ufalme mwingine. Kuelewa kwako ni tofauti. Wewe uko katika nuru, mtu kama yuko katika giza. Atuache nimuoe tu, nitamhubiria. Utashangaa. Utaambiwa kanisani haukaliki. Usiniambie mambo ya Mungu wako katika nyumba hii. What agreement is there between the temple of God and idols? We are the temple of the living God. As God has said, I will live with them, walk among them, I will be their God, and they shall be my people. Therefore, come out from them. Unasikia? Come out from them. Uko hapa una ushirikiano kama huu. Mungu anasema kwa haraka, come out from them.
Toka ndani mwao, toka ndani mwao.
Come out from them. Wewe ni kijana una ushirika kama hiyo. Yeyote uko hapa lakini una ushirikiano na watu kama hao. Mungu anasema you come out from them. Come out from them. Mungu akisema hivi anamaanisha.
Yes.
God does not waste words. He means what he says. Come out of them and be separate, says the Lord. Touch no unclean thing. I will receive you. I will be a father to you and be my sons and daughters, says Almighty. Hallelujah.
Haleluya.
Number 9, living according to the flesh
9. Kuishi kulingana na mwili
or sinful nature.
ama maisha ya dhambi.
Wapendwa wote niwaambie, miili hizi zetu hizi ni adui mkubwa kuliko hata shetani.
Ni adui mkubwa kuliko shetani. Wacha kusema shetani, adui mkubwa ni hizi mwili zetu. Huyu ni adui wa karibu kuliko awaye yote yule. Shetani ako mbali. Huyu ni wa karibu kuliko yote yule. Huu mwili anabeba haja zile ambazo ni hatari. He carries the desires which are very much sinful and dangerous.
Unabeba haja ama tamanio ambalo ni ya dhambi hatari sana.
Na kila wakati mwili hutaka, kila wakati mwili hutaka tutimishe haja zake mbovu. Haleluya.
Haleluya.
Na wakati tunaitikia kutimisha haja za mwili, tunakosea mbele zake Mungu, tunafanya mambo haistahili. Let us read Romans chapter 8 verse 5 to 8. To 8.
Warumi 8:5 hadi 8.
Those who live according to the sinful nature have their mind set on the things, on what that nature desires. But those who live according to the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. The mind of sinful man is dead, but the mind controlled by the Spirit is life and peace. The sinful mind is hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. Those controlled by sinful nature cannot please God.
Wanaoongozwa na dhambi za kidunia hawezi wakampendeza Mungu.
Number 10,
La 10,
not spending time praying.
kutochukua muda kuomba.
Not spending time praying.
Kutochukua muda kuomba.
Show me
Nionyeshe
a weakling Christian,
Mkristo hafifu,
a cool Christian,
Mkristo ambaye hana mambo, ametulia,
a weak Christian, a weak Christian,
Mkristo hafifu,
a Christian who lacks sensitivities,
Mkristo ambaye amekosa sensitivity, umakinifu,
a Christian who does not have an influence to the society.
Mkristo ambaye hana
Mvuto.
uvuto kwa jamii.
I will show you a Christian who does not pray.
Na nitakuonyesha Mkristo asiyeomba.
I will show you a Christian who does not pray.
Nitakuonyesha Mkristo asiyeomba.
Mama reminded us in the morning.
Mama alitukumbusha asubuhi.
He reminded us in the morning over the same.
Alitukumbusha hapa asubuhi kwa hilo.
Many Christians
Wakristo wengi
have ended up in wrong hands,
wameweza kuishia kwa mikono mibaya,
have ended doing what is not good
wameweza kuishia mahali pale wasi pazuri
because of lack of prayer.
kwa sababu ya kukosa kuomba.
Their sensitivity has become dark.
Umakinifu umekuwa katika ama giza.
Their discernment has come dark.
Hawajaweza kukuwa na discernment, imekuwa ni kama giza.
When the challenges come,
Wakati changamoto zinakuja,
they are easily swept away.
wanabebwa haraka.
Not spending time praying.
Kutochukua muda kuomba.
As I finish,
Ninapomaliza,
how can we avoid the sin of compromise?
je, utaweza aje kuondokea dhambi ya kukubaliana?
How can we avoid the sin of compromise?
Utaepuka vipi dhambi ya kukubaliana?
Number one, having a firm stand.
La kwanza, kukuwa na msimamo dhabiti.
Having a firm stand.
Kukuwa na msimamo dhabiti.
I love this young man,
Napenda hawa vijana wadogo
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego.
When King Nebuchadnezzar summoned them
Wakati mfalme Nebukadneza alipowaita,
up,
alipowaamrisha,
And threatened them that he will throw them into blazing furnace
na akawatishia kuwarusha katika tanuru la moto
if they do not bow down and worship his golden image he had set up.
kama hawangeweza kuinama na kuabudu Mungu aliyokuwa ametengeneza,
And that there will be no God will rescue them.
na hakungekuwa na yeyote angewaokoa hawa vijana.
This young man, instead of getting scared
Badala ya kukuwa waoga
and trouble their hearts,
na kusumbua nyoyo zao, wakasimama imara
they stood firm. And with the courage they told the king.
na ujasiri waliokuwa nayo, wakamwambia mfalme.
Oh, Daniel chapter 3, verse 16 to 18, I quote.
Danieli 3:16 hadi 18.
O King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you on this matter.
Mfalme Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kwa jambo hili.
If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it.
Tukirusha kwenye tanuru la moto, Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa kutoka kwa huyo moto.
He will rescue us from your hand, O king.
Atatuokoa kutoka kwa mikono yako mfalme.
But if
Na hata kama
he does not, we will know, we want you to know.
hataweza kutuokoa,
We want you to know, O king, that we will not serve your God, but worship the image of God you set up.
tunataka ufahamu mfalme ya kwamba hatutaweza kutumikia Mungu wako, hatutainamia Mungu wako ambao umetengeneza.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to be such people.
Tunahitaji watu kama wale, tunahitaji Wakristo kama wale wakati kama huu.
We need such Christians at such a time. Hallelujah.
Haleluya.
Number two, knowing the word of God and hiding it within our hearts.
La pili, kujua neno la Mungu na kulificha ndani ya nyoyo zetu.
Knowing the word of God and hiding it within our hearts.
Kulijua neno la Mungu na kulificha ndani ya nyoyo zetu.
A good example here is Jesus.
Mfano mzuri hapa ni Yesu katika Luka 4, Luka mlango wa 4, tunamuona
In Luke chapter 4, Luke chapter 4, we see him having been approached by the devil.
akiwa amejiwa na shetani ama ibilisi.
Having been approached by the devil
Amejiwa na ibilisi
to sin against his Father God.
ili aweze kutenda dhambi kinyume na baba yake Mungu.
Jesus told him at his face.
Yesu akamwambia machoni pake, Yesu akamwambia machoni pake, imeandikwa, imeandikwa.
Jesus told him at his face, it is written. It is written. Hallelujah.
Haleluya, imeandikwa.
It is written. And at long last, the devil left him and went.
Ya mwisho, na shetani akamwacha akaondoka.
You cannot joke with a person who knows the word of God.
Huwezi cheza na mtu anayejua neno la Mungu.
The devil cannot joke with a person who knows the word of God.
Shetani hawezi cheza na mtu anayejua neno la Mungu.
Hallelujah. He cannot, he cannot.
Haleluya, hawezi na hawezi.
Mungu amenisaidia sana. Tangu niokoke, nilifanya uamuzi na rafiki yangu ambaye pia na pastor kule nyumbani kwamba nitakuwa ninasoma Biblia. Uliza Pastor Mwita huwa anakuja kwangu, ataona Biblia iko kwa meza. Sina wakati mwingi wa mambo ambayo haifai kwangu. Niliamua kusoma Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation. Na kwa neema yake Mungu amenisaidia kusoma kutoka Genesis mpaka Revelation 4 times. Sasa hivi nimesoma, nimefika Mark. Na wakati ninaendelea kusoma imenisaidia. Wakati napitia changamoto fulani, napitia majaribu fulani, imenisaidia. I've been telling the devil in face, it's written.
Imeandikwa.
Hawezi ukachukua neno la Mungu akaweza kuwa anapeperushwa kama mpira uwanjani na shetani. You cannot. You cannot. Wapendwa, ni vibaya sana tuko na Biblia alafu tunangoja kanisani ndio tunatoa fumbi tunakuja nayo. Tulipewa hii Biblia ni akili zake Mungu, ni moyo wake Mungu. Tutajuaje moyo wa Mungu, akili za Mungu, tusipochukua nafasi tusome Biblia? Tutamshinda shetani namna gani hujajua Biblia? In Revelation chapter 12 verse 11.
Ufunuo wa Yohana 12:11.
Tunasema alimshinda adui kwa damu ya mwana-kondoo na ushuhuda wa midomo yao, ambao hawakubali kufa. Number 3, being patient.
La tatu ni kuwa na subira.
Let us read Hebrews chapter 6 verse 13.
Tusomee Ibrania 6:13.
Hebrews chapter 6:15.
Abraham received what was promised.
Baada ya kungoja kwa subira, Abrahamu alipokea kile alichoahidiwa.
Kuna wale watu wako hapa ambao Mungu amewaahidia ABCD na katika hali ile hawataweza kucompromise kwa vyovyote vile. You receive your promise. You receive your promise.
Utapokea ahadi yako.
Kama vile ilifanyika na Abraham aliongoza kwa uvumilivu, baadaye ahadi ikatimizwa. Hata kwako pia utatimiziwa ahadi yako. Wewe ambao umekaa mwaminifu, haujachachanga. You receive your promise.
Utapokea ahadi yako.
At one time God spoke to you a word through his servant, through whatever way.
Wakati mmoja Mungu akanena neno kwa mtumishi wake kwa njia
Kwa sababu umeamua kukaa mwaminifu, umeamua kungoja, hutajichanganya. Behold, the fulfillment is coming.
utimilifu unawadia, unawadia.
Is coming. Uko mahali pale, umengoja mambo, umeomba, umengoja mambo, haijatimia. Endelea kuvumilia, usikate tamaa, usichukue njia ya mkato, usichukue njia ya mkato. Kuna wale ambao wamechukua njia ya mkato, nilitangulia kusema wanajutia, wanalia. Vumilia. Kuna wakati mwingine apostle alikuwa anatuhubiria hapa akasema, patience pays. Patience pays. Vumilia mahali hapo. Kijana miaka imenenda, kijana miaka imeenda, hutaona msichana, utaona kijana. Vumilia. Vumilia. At rightful time, God will provide for you.
Wakati wake Mungu
Uko mahali pa kazi, umetaka promotions, haijakuja. Vumilia, usichukue njia mkato ukacorrupt. Usicorrupt. Usicorrupt. Kuna wakati mwingine, nashukuru Mungu amenisaidia. Na kwetu huwa tunalima miwa. Kuna factory inaitwa Nzoia. Wakati kule tulikuwa tumevuna miwa, pesa zilikuwa kule tunangoja. Alafu papa akaniambia, niko tayari kuchukua hizi elfu zote. Nakumbuka tulikuwa tunangojea karibu 100 something, 190 something thousand. Akawa ananiambia, kwa sababu ninakupenda, nataka upate kazi nzuri Nzoia Sugar Company. Ninachukua hizo pesa ni corrupt upewe hiyo kazi. Nilimwambia at his face, toa hizo pesa, ukilipa lipa tu, ziende zikunywe maji, hutaniona nikifanya kazi hapa. Full stop. Kuna watu wamecorrupt kazi, hawajakaa mahali pale, wamefutwa. Kuna watu wamecorrupt kazi, wanajutia. Unafanya biashara haifanyi mzuri. Usitafuta ati niende nitafute katawa fulani, mtu asikudanganye ya kwamba tafuta katawa kama wengine pia biashara yako itafungwa. Wewe nimewahi kuona barabarani wanasema ni mganga wa kutibu sijui mapenzi. Nimewahi kuona vitu kama hiyo.
Yes.
Ati ukitaka mapenzi ya kuolewa katika nyumba kuna tawa, kama unasema kuna tawa. Jaribu fanya hivyo utaona cha mtema kuni. Utafukuzwa the very very day. Nimewahi kuona wengine wanafanya, nimewahi kuona mwingine alifanya hivyo akapelekea tawa akafanya ABCD, mume wake alikufa.
Exactly.
Be patient bwana. Heri chako kidogo ulicho nacho. Wanavyovumilia Mungu kubariki. Vumilia Bwana. Uzuri wa Mungu tu huwa haachilii tu vitu, huwa anangoja wakati wake. Huwa na time ili ya kwamba at least ukaweze kukomaa. Hataki Ruka. Watoto hawangoji, unamwambia ngoja, anasema hapana, nataka. Unamkataa, anasema hapana, analia nataka. Tusiwe kama watoto, rafiki. Number 4, by not loving the world.
La nne, kutopenda neno.
Let us read First John. I'm almost finishing. First John chapter 2.
Kitabu cha kwanza cha Yohana,
First John chapter 2, verse 15 to 17.
Yohana kwanza 2:15.
Do not love the world
Usipende dunia
or anything in the world.
na chochote cha dunia.
If anyone loves the world, the love of the Father is not in him.
Yeyote anayependa dunia, upendo wa Mungu haupo ndani mwake.
For everything in the world, the grievings of sinful man, the lust of his eyes, the boasting of what he has and does,
Maana kila kitu cha dunia, yote ambayo ni ya dhambi, tamaa ya macho yake, majivuno aliyo nayo anafanya,
comes not from the Father, comes not from the Father, but from the world.
haitoki kwa Baba bali kwa dunia.
The world and its desires
Dunia na yote ya matakwa yake hupita,
pass away, but the man who does the will of God
lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu huishi milele.
will live forever. Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, just as I said in the beginning, not yoking together with unbelievers.
La tano, niliposema tu hapo mwanzo, kujiana na wale ambao wasioamini.
Number 6, by praying always.
La sita, kuomba kila mara, kuomba kila mara.
By praying always. Hallelujah.
Haleluya.
Praying people
Watu wanaoomba
are people who always changes.
ni watu ambao hubadilika.
Praying people
Watu wanaoomba, watu wanaoomba
are people that who always grows up from one level to another level.
ni watu ambao hukua kutoka hatua moja hadi nyingine.
Praying people are people who are increasing in terms of sensitivities.
Watu waombeji ni watu ambao wanaongezeka katika umakinifu.
Praying people are people that always receive strength from the Lord.
Watu wanaoomba ni wale ambao wanapokea nguvu kutoka kwa Mungu katika wakati wa changamoto na mawimbi, hawawezi wakakubaliana na dhambi.
In the midst of challenges and storms, they cannot compromise. Lastly, walking in the Spirit.
Mwisho, kutembea katika Roho, kutembea katika Roho.
Walking in the Spirit. Let us read Galatians chapter 5, verse 16.
Galatia 5:16.
Galatians chapter 5, verse 16.
Galatia 5:16.
So I say, live by the Spirit and not gratify the desires of the sinful nature. I say live by the Spirit and not gratify the desires of the sinful nature.
Ishi katika Roho na hautaweza kuingiliana na matakwa ya dunia.
If we want to overcome the flesh and its evil desires,
Ukitaka kushinda mwili na matakwa yake mabovu,
then we must walk in the Spirit.
lazima tutembee katika Roho.
Must walk in the Spirit.
Lazima tutembee katika Roho.
The only weapon to conquer the flesh and its, to conquer the flesh and its evil desires
Silaha ya pekee ya kushinda mwili na matakwa yake mabaya ni kutembea katika Roho.
is by walking the Spirit. It's by walking the Spirit.
Ni kutembea katika Roho.
Hii mambo hii ya usharati kanisani, hii mambo ya usharati, mambo hii ya uzinzi, mambo hii yenye hata haistahili itajwe, haitakuwekwa wakati unaamua kutembea katika Roho. Kuna siku moja nikiwa nimeokoka tu, unajua shetani naye ni mwongo. Wakati umeokoka ndio sasa anaweza sababisha haja ya mwili, hizi evil desires zikuja kwa uzito. Sasa nimeokoka, naona evil desires zinakuja. Sasa nikawa nauliza rafiki zangu, bwana, uzuri uwe na mtu ambaye unaweza mwambia aombe na wewe. Ukikaa tu hapo na nyamazia, watafuatiliwa na hizi vitu. Nakumbuka wakati mwingine hakuna nijaribu kuomba, naogopa nitaomba hapa namna gani. Sikujua kama kuna mwenzangu pia anapitia shida kama hii. Sasa tukapatana, nikaanza muuliza, bwana, kuko namna gani bwana? Mimi napitia hii na hii, naona hii kitu inanikimbiza mbio. Kaambia hata mimi nanikimbiza mbio. Tufanye nini? Kwambia hii njia ya kipekee ni kuomba. Unavyoomba Roho Mtakatifu anatujaa. Tunashinda hii.
Hajapitia, mimi ni malaika, nimepitia hizo level ya kijana, naelewa. Kushinda huu mwili na taa yake, amua kuomba na kutembea katika roho. Utakuwa kijana ambaye anazungumzia, hutakuwa mwanaume mwanamke ambaye unatacha tacha kwa mambo ambayo sio mazuri bwana. Hapana, utakuwa na heshima yake. Mpaka unavyopita mahali mwana watu wanasema napenda, ningetaka msichana. Nakumbuka tunafika mahali fulani, tuko mahali pale, unasikia wamama wanapita, unasema heri mtoto wangu angeolewa na huyo kijana. Mtoto wangu akiolewa na huyo kijana ni mzuri, maana nimemwangalia katika tabia na mambo mengine hayupo. Ukawa katika kijiji wa watu wanakimbizana wakisema, si tujaribu angalau mmoja mtoto aoleke kwa hiyo jamii, kwa sababu tabia mbaya mbaya haipo, haipo. Tumeamua kujitunza katika Mungu. Vijana bwana, tujitunze bwana. Vijana tujitunze, kuwa na heshima yako. Jina mbaya, jina nzuri na kufanya ukapita mahali ukaheshimika. Tabia nzuri inakufanya kuheshimika. Kunawezekana hata hauna pesa, hauna mali, lakini kwa sababu ya jina mzuri, tabia nzuri, unapewa heshima yako. Usitafute mambo mengi, tafuta jina nzuri, tafuta tabia nzuri, shughulikia hiyo. Hata iwe sisi kanisani hapa hatuko haja na talanta, hatuko haja na talanta, tuko na haja na tabia, tuko na haja na tabia. Hizo ndizo zitakupeleka mbinguni. Talanta na mambo mengine yote tabaki hapa, lakini tabia ya kimungu pekee ndiyo itatupeleka mbinguni. Ni heri kupigania tabia ya kimungu kuliko kupigania mambo mengine hapa. Hallelujah. Walking in the Spirit.
Kutembea katika Roho.
Walking in the Spirit.
Kutembea katika Roho.
Imenisaidia wakati niko off. Huwa natoka hapa, natembea mpaka hospitali kule. Natembea tu and I'm praying in the Spirit. Na hizi yote nimeanzia hapa, nianzie nyumbani. It helps me a lot. It helps me a lot.
Hunisaidia sana.
Inakufanya kuwa in the Spirit. Watu hujiuliza Mungu hunena namna gani? Ukiwa in the Spirit, God will speak to you. Atakushirikisha mambo. Hautajipata katika mambo mengi. Kitambo shetani alete mtego utakuwa umejua. Kuna mambo mengi nimeyapitia, nimeweza kuambia hapa. Siku moja nikiwa kwa nyumba yangu navyomalizia, wamama walikuwa wamekaa kwa plot. Bwana kuambia shetani halali bwana. Wamama wakachora mwili. Wakakaa wakachora. Wakasema huyu mwanamume huwa anajitai ati ameokoka. Leo wacha tujaribu. Wakakochi kamsichana kamoja kwa plot. Wakamkochi mzuri sana. Wakatai. Si mimi nimefungua mlango, niko kwa nyumba yangu. Niko na shughuli zangu. Niliona tu msichana ndio huyo ameingia hivi. Na kurudisha mlango. Na kuja kunilalia hivi. I'm sorry kusema hivi na matiti yake. Ungekuwa wewe kijana mwanaume ungesema fanya nini?
Ungeona
Wanaume walio hapa na vijana wangesema nini? Ungefanya nini? Kwa lengo kusema tafadhali, tafadhali mwambie sikiza. Sitaki mchezo. Ondoka. Kwanza nilianza kuomba kimoyomoyo. Sema Mungu hapa nisaidie. Usiponisaidia hapa kumeumana. Usiponisaidia hapa. Kuna wakati mwingine unajipata katika hali. Nani Petro angesuleke angesema. Alimwambia Yesu niokoe.
Nianza kuomba kimoyomoyo, alafu Mungu akanisaidia, nikamwambia, please. Nimeelewa mambo yako, agenda yako, sitaki, ondoka. Wamama walivyoona huyu msichana ameondoka hawakuamini. Hawakuamini. Hapo ndipo walijua kwamba mimi nimeokoka. Wacha watu wajue umeokoka. Yes. Niko nyumbani, msichana mwingine ameamua kupeleka, ameenda kwa mchungaji. Anamwambia, unajua nini? Pastor Dismas anachumbiana nami, is engaged to me. Na sijawahi ongea na hata na yeye. Dismas ako engaged na mimi, tunapanga mipango ya harusi. Wachungaji wananiita, wananiweka kwa meza. Tumesikia ya kwamba kuna msichana huyu amesema kwamba uko engaged na yeye. Na tumekuona wewe ukiendelea hivi na wewe kiongozi hapo ukikaza mlio utaharibu kanisa. Nashangaa, what do you mean, pastors? Nani niwaambie niko engaged? Lakini yote ilipita, huyu msichana alishindwa na mambo yake. Hakutoboa. Nimeyapitia mambo. Lakini nashukuru Mungu amenipa neema. God can still give you grace to stand. Kachia Worship Center. God can still give us grace to stand.
Tupatie neema ya kusimama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us decide to walk in the Spirit, to operate in the Spirit.
Wacha tuamue kutembea katika roho, kufanya katika roho.
The Spirit of God will help us in everything.
Roho ya Mungu atusaidia katika kila kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kutakuwa na utofauti wakati tunaanza kutembea katika roho.
Hallelujah.
Tutashughulikia mambo kitofauti wakati tunaanza kutembea katika roho. Hallelujah. Kutakuwa na ukuso mwingine mpya wakati tunaanza kutembea katika roho. Let us stand on our feet.
Simame.